Ametumia hotuba ya taifa kuzungumzia miradi ya maendeleo ambayo serikali yake imefanikisha tangu kuchaguliwa kwake afisini mwaka 2022. Rais ametangaza kwamba mamlaka ya afya ya kijamii SHA itaboresha mfumo wa matibabu ya saratani ili kutoa huduma ya afya kwa wote na kurejesha imani ya umma katika mfumo huo. Rais amesema sekta zingine kama kilimo, elimu na kawi zimeshuhudia mageuzi makubwa. James Mwangi na taarifa hiyo.
Kwa mara ya tatu tangu kuchaguliwa kwake, Rais William Ruto alifika bungeni kutimiza wajibu wake wa kikatiba ya kutoa hotuba yake kwa Wakenya. Katika hotuba hiyo, Rais Ruto ameorodhesha yote ambayo serikali yake imefanikisha kwa muda wa miaka 3 uongozini. Katika sekta ya afya, Rais ameeleza mafanikio ya bima ya afya ya SHA, akibaini kuwa takriban Wakenya milioni 2.3 wasiojiweza wanapata matibabu ya bure, huku wakinuia kuongeza fedha za kugharamikia matibabu ya ugonjwa wa saratani.
27 million Kenyans are now registered in SHA, more than triple the number ever reached by the former NHIF. This is a demonstration that leaving no one behind was and is not a slogan. More than 10,000 health facilities across the country have signed in to serve under this new system. But, honorable members, real healthcare begins long before patients reach a hospital. That is why in September 2023, we deployed 107,000 community health promoters, the largest primary health workforce in our history.
Akitaja kilimo kama uti wa mgongo wa kiuchumi nchini, Rais Ruto amesema uzalishaji wa mazao umeimarika huku serikali yake ikijitahidi kupigana na ufisadi pamoja na matapeli katika sekta hiyo.
The impact has been phenomenal. Productivity in all our agricultural sectors has gone up. Tea production has grown, with earnings rising from Kenya shillings 138 billion in 2022 to Kenya shillings 215 billion in 2024, a 56% increase.
Akieleza mageuzi katika sekta ya elimu, Rais ameweka wazi kuwa serikali imejenga madarasa na kuajiri walimu zaidi pamoja na kuimarisha ufadhili wa masomo ya juu kupitia mfumo mpya wa ufadhili.
We have already set the foundation through the major reforms in the education sector. We have increased the education budget from 490 billion in 2021 to over 700 billion this year, which has facilitated better infrastructure in our education system, more teachers and trainers, and enhanced funding for our colleges and universities. I have reorganized government departments to establish a dedicated state department for science, research, and innovation to support the urgent need to scale up STEM courses in our education system.
James Mwangi, Undugu TV.